Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Matangazo haya, mimi naitwa Charles Mubea, mwenzangu ni Nora Uledi, Habibu Upurute na Kudra Munisi watakuwa katika lugha ya alama. Na wabunge bado wanaendelea kusubiri kiongozi wa kikao cha leo aweze kuingia, na bado wanaendelea na mazungumzo ya hapa na pale, na muda wowote kiongozi wa kikao hiki cha leo ambaye anatarajiwa kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ataweza kuingia katika ukumbi huu. Kama nilivyokutaarifu hapo awali ni kwamba ratiba ya leo inaonyesha kwamba kutakuwepo na taarifa maalum kutoka kwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hii basi huenda ikawa ni kutokana na msiba ambao umelikumba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia kifo hicho cha aliyekuwa mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Rukwa, marehemu Irene Ndyamukama. Na wabunge kwa sasa wamekwisha simama basi kutoa heshima kwa kiongozi wa shughuli za leo za bunge ambaye ni Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, ambaye anajongea taratibu kabisa akiongozwa na mbebasiwa ambaye ni Rashdi Salum Kapongo. Msafara huu wa spika unaelekea pale mbele, na sasa mbebasiwa Rashdi Kapongo ataliweka lile siwa pale kuashiria kuanza kwa kikao cha siku hii ya leo. Na msiwa lile limekwisha weka na heshima hiyo imetolewa, na kisha spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson anaelekea mahala pake ili kuweza kuongoza kikao hiki cha leo.
Dua ya kuiombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba ibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Waheshimiwa, tukae. Katibu.
Taarifa ya Spika.
Waheshimiwa wabunge, kwa masikitiko makubwa naomba kuwatangazia kifo cha mbunge mwenzetu Mheshimiwa Irene Alex Ndyamukama aliyekuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa kupitia Chama cha Mapinduzi, ambaye alifariki jana Jumapili tarehe 24 Aprili 2022 katika hospitali ya Tumbi Kibaha alipokuwa anapatiwa matibabu. Mheshimiwa Ndyamukama aliugua ghafla akiwa safarini kuelekea Dar es Salaam na akalazimika kukimbizwa Hospitalini kwa matibabu ya haraka. Naomba kutumia fursa hii kutoa pole kwa familia ya marehemu, ndugu, jamaa, wananchi wa mkoa wa Rukwa na waheshimiwa wabunge wote. Waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa kanuni na utaratibu wetu, tunapofiwa na mbunge mwenzetu wakati wa mikutano ya bunge, siku ya kazi kunakuwa hakuna kikao cha bunge, ili kupata fursa ya kuomboleza msiba huu na kujiandaa kupokea mwili wa mwenzetu. Kufuatia msiba huu, taarifa za awali ni kwamba mwili wa marehemu utaletwa bungeni siku ya Jumatano tarehe 27 Aprili 2022 kwa ajili ya kuagwa, na mazishi yanatarajiwa kufanyika siku ya Ijumaa tarehe 29 Aprili 2022 mkoani Katavi. Taarifa kuhusu msiba huu na jinsi tutakavyomuaga mwenzetu zitaendelea kutolewa. Baada ya kuyasema hayo, ni waombe waheshimiwa wabunge tusimame sote kwa dakika moja kwa ajili ya kumpa heshima Mheshimiwa Irene Alex Ndyamkama. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Waheshimiwa, tukae. Kufuatia hili ambalo nimelisema hapa, ni waombe wajumbe wa Tume ya Utumishi wa Bunge pamoja na wajumbe wa Kamati ya Uongozi, baada ya kuahirisha shughuli za Bunge, tutakuwa na kikao kwenye ukumbi wa Spika hapa nyuma. Lakini pamoja na kwamba huwa hatufanyi shughuli za Bunge ama shughuli zozote siku ya leo, lakini hapa bungeni tunao wageni ambao wapo. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, niruhusu niwatangaze. Tunao wageni mbalimbali wa waheshimiwa wabunge na wageni waliotembelea bunge kwa ajili ya mafunzo. Tunao wageni 44 wa Mheshimiwa Michael Mwakamo ambao ni wanakwaya wa Kristo Mfalme kutoka RC Mlandizi mkoa wa Pwani. Karibuni sana. Tunao wageni watano wa Mheshimiwa Rehema Migila ambao ni rafiki zake kutoka jijini Dar es Salaam. Haya, pengine hawajapata fursa ya kuingia humu ndani. Wageni saba wa Mheshimiwa Dr. Rita Kabati ambao ni wajumbe wa halmashauri ya vijana wa kanisa la KKKT kutoka mikoa mbalimbali wakiongozwa na mratibu wa vijana KKKT. Karibuni sana. Tunao wageni 53 wa Mheshimiwa Venant Daudi ambao ni watumishi na wanafunzi kutoka shule ya sekondari Chrifa wakiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya shule Mheshimiwa Makoba Lubasha. Karibuni sana. Tunao wageni waliotembelea bunge kwa ajili ya mafunzo na kuna mgeni mmoja kutoka Tanform Limited ya Arusha ambao ni wazalishaji wa magodoro ya aina mbalimbali, ndugu Omar Koshuma. Naambiwa hawa Tanform pia wapo hapa viwanja vya bunge kwa ajili ya kuonesha bidhaa zao. Wapo walimu na wanafunzi 65 kutoka shule ya sekondari Mji Mpya ya Morogoro mjini. Karibuni sana. Karibuni sana. Tunao wanafunzi na walimu 10 kutoka shule ya wanafunzi wenye mahitaji maalum Al-Mtanzir Special Education Needs ya jijini Dar es Salaam wakiongozwa na mkuu wa shule hiyo Mwalimu Zahida Chagani. Karibuni sana. Karibuni sana. Tunao wanafunzi 25 na walimu wa 6 kutoka shule ya msingi ya Mtakatifu Gaspar ya jijini Dodoma wakiongozwa na Mwalimu Panga Faustin. Karibuni sana. Lakini yupo pia mwinjilisti Nicholas Fungameza kutoka jijini Arusha.
Asante sana. Niwaombe tena wajumbe wa tume na wajumbe wa kamati ya uongozi tukutane kwenye ukumbi hapa nyuma. Waheshimiwa Bunge, baada ya kusema hayo na kuwaeleza taratibu zetu zilivyo kikanuni, basi naahirisha shughuli za Bunge mpaka Jumatano saa 3 kamili asubuhi.
Na mtazamaji wa Bunge Television, ni kwamba Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ameahirisha kikao cha Bunge kwa siku hii ya leo hadi siku ya Jumatano Aprili 27, na hii basi ni kutokana na kifo cha mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Rukwa Irene Alex Ndiamukama kilichotokea jana Aprili 24 katika hospitali ya Tumbi Kibaha mkoani Pwani akiwa anapatiwa matibabu. Nasi basi kutoka katika ukumbi huu wa Bunge hatuna la ziada. Kumbuka tu ulikuwa nami, naitwa Charles Mubea, mwenzangu alikuwa ni Nora Uledi, na vile vile katika lugha ya alama alikuwepo Habibu Prute pamoja naye Kudra Munisi. Kwa niaba ya timu nzima ya Bunge Television tunasema kwa heri.